Small swelling which eventually grows into a tumor that has the potential of being cancerous. But little is known about a condition that many may never realize they have until it's too late. KTN's Timothy Otieno reports on the plight of a woman who forms part of a growing list of patients ailing from neurofibromatosis. I beg your pardon for that. That's quite a hard one. Let's take a look at that report.
48-year-old Queen Kwamboka is a woman in pain, but her eyes betray her rather calm demeanor. Several months ago, Queen developed a tumor around her right leg.
Saa ingine huwa inafura kabisa, inajaa hata kwangu kama hapa na kiti kinajaa. Sasa huwa inafanya paka ikaanza kufikia wakati paka inaniangusha juu ya balance, sababu mguu mwingine nikiri ninio inaniangusha.
That's exactly how she met Ruth Jackson, a good Samaritan in Kayole who took her in 3 months ago after Queen failed to raise enough money to pay her rent.
Nikajiuliza, ndio sina, lakini naweza fanya nini akaweze kupata usaidizi. Sasa kutoka hapo nikaanza kueleza marafiki hivi, wakanisupport mpaka nikapata pesa ya kumlipia NHIF. Nikaenda nikamlipia NHIF.
Queen suffers from neurofibromatosis, a partly genetic disorder that causes tumors to form around nerve tissues in the body.
The biggest problem with the disease is the disfigurement. Like you can see, this lady has really had a lot of heavy weight. She can hardly carry out her normal lifestyle. She can hardly run or walk because it's quite heavy, it's big. And because of that, now one is limited in his or her activity of daily life.
Yaani unasikia tu aibu, hata saa ingine unaweza ona watu labda wanaongea ama wanakuangalia, unaona ni vile niko na kasoro ndiposa watu wanaongea. Saa ingine hata saa ingine unaweza kuona aibu tu kutoka hata kwa gate. Juu unajifeel uko sawa sawa na wengine. Juu sasa mtu ataona, sasa mtu ataona kama mtu ataona hapa juu hapa kumefura. Sasa hata manguo wala lazima natafuta nguo zenye nitavaa.
Several visits to the doctor reveal that the condition can be managed. But for that to happen, Queen will have to undergo an operation to remove the tumor. And for that, she needs to part with close to half a million Kenya shillings, funds she simply cannot afford.
Sasa familia walinisaidia saidia sijui na wakaona kwamba wamechoka wakaniachilia sasa. Ikawa sina nini nyingine tena kusaidika mahali.
Other than the disfigurement is sometimes it may interfere with the blood vessels, and sometimes they may compress on the blood vessels, or they may make the blood vessels to grow bigger, and they can burst and cause a lot of bleeding. If they affect other regions of the body, like on the face, they can obstruct the eye.
Ninaweza sema kuna changamoto kidogo. Kwanza saa ile hii nini nyama imefura sana, unakuta ameanguka. Akianza kuumwa anaumwa tu, yani mpaka hata unashindwa utamfanya nini. Lakini nashukuru Mungu ameendelea kunipatia neema na kupitia pia kumwombea Mungu ameendelea kumsaidia na kuamini Mungu amfungulie njia tu akaweze kupata usaidizi.
Queen's condition has caused her to lose her job, and now Ruth is the only pillar she depends on for her daily upkeep, even as she contemplates her next course of action to help her undergo the crucial surgery. Timothy Otieno, KTN News.